Athari za makanisa baadhi walipokuwa Waislamu. Na leo hii ukitembelea msikiti wa Ijumaa wa Damascus, msikiti wa Ijumaa wa Syria ulioko Damascus, athari ya hekalu la Warum lipo unalipata. Sasa Waroma ilikuwa ni moja ya hatari ambazo tuhaddidu lislam min alkharij, ambazo zilikuwa zinatishia Uislamu kwa nje, zinatishia serikali ya Uislamu. Kwa ibara nyingine nzuri, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuunda mamlaka yake takatifu na kuunda serikali yake takatifu, kulikuwa na hatari zinazoikabili serikali yake au mamlaka yake. Moja ya hatari ilikuwa ni Rum. Hatari ya pili ilikuwa ni Wafursi, yani Wairani. Hatari ya tatu ilikuwa ndani, nayo ni unafiki. Kwa hiyo moja ya hatari ilikuwa ni Rum. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuondoka kwake duniani akatengeneza jeshi kwenda kupambana na Warum. Jeshi hilo Mtume akalielekeza na akalipeleka ardhi ya Rum, mahala panapoitwa Mu'ta, ambapo leo ni nchi ya Ordon kwa Kiarabu au Jordan kwa Kiingereza. Masafa ya kutoka Madina ambayo ilikuwa ndiyo makao makuu ya serikali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa sio mahala karibu, ilikuwa ni mahala mbali. Mtume jeshi lile akalichagulia viongozi watatu, akasema kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi, ukiuawa wewe kiongozi atakuwa fulani, ukiuawa wewe kiongozi atakuwa fulani. Akachagua viongozi hao watatu, ambapo kiongozi wa kwanza alikuwa ni Jaafar Tayyar, au kwa jina jingine Jaafar bin Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib. Kama jina lake ni Jaafar ibn Abi Talib, atakuwa anamuitaje Mtume Jaafar? Naomba swali nijibiwe. Jaafar ibn Abi Talib atakuwa anamuitaje Sayyiduna Muhammad? Jaafar ibn Abi Talib, Muhammad anaitwa nani? Muhammad ibn Abdillah. Ngoja kwanza tuje kwa Jaafar. Jaafar jina lake ni Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Qusay ibn Abd Manaf ila Adnan. Kwa hivyo ni Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ni Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo Jaafar ibn Abi Talib atakuwa anamuita nani Mtume? Kaka yake, yani mtoto wa nani yake? Mtoto wa baba yake mkubwa. Kwa hiyo Abdul Muttalib alikuwa na watoto. Katika watoto wake ni Abu Talib ambaye ndo alimzaa nani? Ambaye ndo amemzaa Jaafar. Alafu mtoto wake mwingine Abu Talib, mtoto wake mwingine tena Abdul Muttalib ni nani? Ni Abdullah ambaye amemzaa nani? Muhammad. Mtoto wake mwingine ni Abbas aliyemzaa nani? Abdullah ibnu Abbas. Alafu akazaa na watoto wa kike, mmoja ni Swafia, mmoja ni Atiqa, ni Atika, mush Atiqa, Atika bilkaf. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo akamtuma ndugu yake kumpeleka Mu'ta. Kwa hiyo akamwambia kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi wa jeshi, ukiuawa wewe kiongozi atakuwa ni Zaidu ibn Haritha. Zaidu ibn Haritha ambaye alileleka wapi? Zaid ibn Haritha alileleka nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Zaid ibn Haritha kwa sababu ya kulelewa kwake nyumbani kwa Mtume akawa haitwi tena Zaid ibn Haritha, akawa anaitwa Zaid ibn Muhammad, yani Zaidi mtoto wa Muhammad. Ndiyo pale iliposhuka aya ya kupinga kwamba Zaidi si mtoto wa Muhammad. Mungu akasema katika Qur'ani takatifu, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khatama annabiyin. Alafu akakataza watu wasiitwe na majina ya watu ambao si baba zao, kwa sababu alikuwa akiitwa Zaid ibn Muhammad wakati baba yake ni Haritha. Mungu akakataza ndani ya Qur'ani, ud'uuhum liabaihim, waiteni kwa majina ya baba zao. Zaid ibn Haritha ambaye akiitwa Zaid ibn Muhammad. Akifa, akiuawa katika vita Zaid ibn Haritha, atakayeongoza vita ni Abdullah ibn Rawaha, ndiye atakayeongoza vita, Abdullah ibn Rawaha. Vita vilikuwa ni vikali mno, idadi ya Waislamu ilikuwa wachache, idadi ya Warom makafiri walikuwa wengi. Vita vile vikapambanwa. Jaafar ibn Abi Talib akakatwa mkono wa kuume. Alipokatwa mkono wa kuume, akaukamata upanga wake kwa mkono wa kushoto, akaendelea kupambana. Maadui wakamvizia, wakamkata mkono wa kushoto, akaendelea kubakia katika vita na kupambana mpaka bwana huyu akakatwa mkono wa kushoto. Vita havikuishilia hapo. Jaafar ibn Abi Talib akabakia kwenye mapambano, akawa bado yupo, akaviziwa, akapigwa upanga wa kichwa, akafariki. Kwa sababu ya ushujaa aliyokuwa nao na ujasiri waliourithi kwa babu yao Abdul Muttalib na aliyourithi kwa baba yake Abu Talib, ni ushujaa wa hali ya juu. Kipindi hicho Sayyiduna Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yeye yuko Madina na jeshi hili liko Jordan. Kipindi hicho kulikuwa hakuna simu za mikononi wala hakuna simu za upepo, lakini Bwana Mtume alitambua kuuawa kwa Jaafar bin Abi Talib na akawapa habari watu wake kwamba vita vimekuwa vikali, Jaafar ameuawa, akakatwa mikono, wakauawa, kumetokea kadha kadha. Akaelezea kisa cha Jaafar kwamba Jaafar alikatwa mikono yake yote miwili na Mungu ameibadilisha mikono hiyo miwili kuwa ni mbawa mbili anazoruka nazo ndani ya pepo. Ndiyo hapa lilipokuja jina la kuitwa Jaafaru Tayyar, yani Jaafar anayefanyaje? Jaafar anayeruka. Wakati Mtume alipowaelezea masahaba kisa hiki, akaenda moja kwa moja nyumbani kwake. Jaafar, mmoja kati ya watoto wake ni binti yake wa kike aliyokuwa anaitwa Hamida. Mtume alipofika akachukua mkono wake akawa anampangusa kichwa Hamida, huku Mtume anatokwa ni machozi. Hamida akahisi kwamba baba yake ameuawa, akaanza kulia. Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha alipomuona baba yake analia na alipomsikia Mtume anaelezea kwamba ami yake Jaafar ibn Abi Talib ameuawa, Fatimatu Zahra na yeye akaanza kulia. Akawa Fatima analia na Hamida wanalia mpaka sauti zao zikanyanyuka. Mtume na yeye akawa analia mpaka sauti yake ikanyanyuka. Vita hivi vimeitwa vita vya Mu'ta. Kama mtakumbuka katika historia, kabla ya Mtume kufa kwa siku chache aliandaa jeshi kulipeleka kule kule Mu'ta, Rum, na akamchagua kiongozi wa vita kipindi hicho. Kama mnakumbuka, nani aliyechaguliwa? Usama. Usama ibn man? Usama ibn Zaid. Akamwambia Usama, nenda kalipize kisasi cha baba yako. Na Usama kipindi hicho alikuwa ni kijana wa miaka 17 tu. Kwa hiyo Mtume aliandaa jeshi hilo, lakini kwa bahati mbaya jeshi hilo halikuweza, niseme waziwazi pasi na kuficha, halikuweza, halikuwa tayari kutii amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kwenda Mu'ta kupigana. Likabakia jeshi hilo mpaka Mtume akafa na msafara ule ukawa haukuendewa. Kwa hiyo ni moja ya uendelezo wa vita vya Mu'ta alivyoviandaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Sasa vita hivi vya Mu'ta ambavyo leo tukiwa mwezi 11 vimetokea mwezi 10 ambayo ilikuwa ni jana ya Jumadal Akhirah. Vita hivi vina mafunzo mingi, lakini mafunzo muhimu ya haraka haraka ni funzo la kwamba kumuhuzunikia mtu wako aliyekufa ni jambo la kisheria na wala sio jambo ambalo liko nje ya sheria.
Kwa maana ya kwamba Mtume alimhuzunikia Jaafar ibn Abi Talib, mdogo wake na ndugu yake, kwa sababu ya kuuawa kwake. Hili ni somo la kwanza. Lakini somo la pili vile vile tunalolisoma katika vita vya Mu'ta ni somo la kuruhusiwa kulia. Mtume alilia na Bibi Fatima akalia na Hamida wakalia mbele ya Mtume, na Mtume naye akalia. Na sio akalia tu, la, Mtume akalia kwa kunyanyua sauti. Kwa hiyo wale wanaokuja na vifatwa vyao kutoka kwenye mikoba yao, sio kutoka kwenye vitabu vya elimu, na kuharamisha kumlilia maiti na kuharamisha kumhuzunikia maiti, watu hao hawaitambui fiqhi ya Kiislamu na wala hawaijui historia ya Uislamu na wala hawatambui hakika ya Uislamu. Nakumbuka nimehudhuria msiba mmoja, na ulikuwa ni msiba bibi yangu. Alikuwepo bwana mmoja anagomba, hakuna kulia, haram haram haram. Nikawa namwangalia, ni mjomba wangu, nikawa sina la kumwambia. Kwa hiyo ni tatizo la uelewa, na hawa wamechanganywa, wametiliwa shaka. Ni hawa mabwana ambao walikwenda kusoma kwenye vitabu vyeupe, mabwana ambao wamekwenda kusoma lakini hawana mwalimu. Ukimuuliza mwalimu wako ni yupi, hamjui mwalimu wake ni nani. Tatizo kubwa. Kwa hiyo kulia hakuna tatizo, na wala kuhuzunika kwa ajili ya maiti yako hakuna tatizo. Hii ni fiqhu sira tunayoisoma kwenye vita vya Mu'ta. Somo la pili, la tatu ambalo tunalisoma kwenye vita vya Mu'ta ni kujengewa makaburi. Kaburi la Jaafar ibn Abi Talib ambalo liko Jordan, asili yake limejengewa, na kaburi hilo liko mpaka leo, na ni moja ya sehemu za kumbukumbu za masharifu au Ahlul Baiti zinazozuriwa katika nchi ya Jordan. Kwa hivyo vile vile kuna darsa hapa kwamba kujengea makaburi si haram kama vile wanavyotoa fatwa mabwana ambao hawakwenda kusoma au wana ilmu ndogo mno. Kwa hiyo kutoka salafun saleh, makaburi ya watu wakubwa yanajengewa. Bali si hivyo tu, bali makaburi yao hujengewa kwa umbo la msikiti. Yani lile kaburi jengo lake ni jengo kama la kimsikiti. Kwa nini wajengewe? Kwa sababu wao ni ayatun min ayati llah, ni ayat, ni aya, ni dalili ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapoizungumzia Al-Kaaba, anapozungumzia Masjidul Haram, anasemaje? Anasema waman dakhalahu kana amina. Anakwenda mpaka anasema fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim. Ayatun bayinatun. Humo ndani ya Masjidul Haram kuna aya bayinatun, kuna aya zilizokuwa wazi, alafu unakuja ubainifu, bayan, maqamu Ibrahim. Aya hizo zilizokuwa wazi mojawapo ni nini? Ni makamu Ibrahim, ambapo ni unyayo aliyokanyaga Ibrahim wakati akijenga Al-Kaaba. Jiwe lile likaweka athari za mguu wake, athari zile zikabakia mpaka leo, nyayo zile zimehafidhiwa. Na mahala pale baada ya kufanya, unapokwenda kwenye ibada ya hija ukafanya tawafu mara 7, ukimaliza Mungu anasemaje? Wattakhidhu min maqami Ibrahima shu musalla. Muhafidhi Qur'an, amjui Qur'an.
Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni pale makamu Ibrahim ni mahala pa kusali, ni mahala pa kuswali. Yani pale mahala penye nyayo mbili za Ibrahim, swalini pale. Papa, hapa unapata dalili ya kwamba kumbe msikiti ambao una athari yoyote ya walii wa Mungu, ya mtume wa Mungu, ya shahid, msikiti huo unazidi utakatifu. Naomba nirudie tena, sijaeleweka, Wazaramu hawajanielewa, naomba salawat. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni mahala pe... tafsiri nzuri hii. Fanyeni pale mahala ambapo pana kumbukumbu za nyayo mbili za Ibrahim ni mahala pa kuswali. 1 2 fihi ayatun bayinat. Nyayo mbili za Ibrahim sio mwili eh? Nyayo mbili za Ibrahim ni aya za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahala penye mwili wa shahid, mahala penye mwili wa walii wa Mungu, mahala penye mwili wa mtume wa Mungu, mahala penye mwili wa mwana wa chuoni aliyefanya kazi ya Mungu, mahala hapo pana aya ya Mungu. Mahala hapo tunafanya istimbat, ni bora swala mahala hapo.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana ukawapata Shi'atu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Wao mahala palipozikwa mitume wa Mungu, mawalii wa Mungu, maimamu wa Mungu, makhalifa wa Mungu, mashahidi wa Mungu, mahala hapo yartaduna ilaihi, mara kwa mara hutembea na huswali hapo na husoma Qur'ani hapo. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Bali mwisho na wamalizieni ya kwamba mambo mawili muhimu. Ile Al-Kaaba unayoiona imezungukwa ni makaburi ya mitume na mawasii zaidi ya 300. Kwa hiyo unapokwenda kufanya ibada ya tawafu, pale unapofanya tawafu pale pana miili ya mitume na mawasii. Ni miongoni mwa jambo lililoizidisha sharaf na utukufu Al-Kaaba na Masjidul Haram. Na ndiyo maana Ibrahimu alipoambiwa itangaze hija, alipoambiwa itangaze hija, hajaambiwa ukishaitangaza hija watakuja kwenye Al-Kaaba. La, angalia virozo na maajabu hii aya, waadhin fi nnasi bilhaji shu ya atuka, noti ya atuna Al-Kaaba. Haitaki salawatu hiyo. Waadhin fi nnasi bilhaj ya atuka, mushi ya atuna Al-Kaaba, ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Mungu hakusema wanakuja Al-Kaaba. Kwa hiyo tunapokwenda hija tunamfuata Ibrahim. Ibrahim amekusha kufa. Tunamfuata Musa. Abdallah, Musa amekusha kufa.
Tunamfuata Isa? La, Isa hayupo, amekusha kufa. Tunamfuata nani? Tunamfuata Mtume Muhammad? La, Mtume Muhammad amekusha kufa. Tunamfuata khalifa wake na naibu wake ambaye ni nani? Ali ambaye yuko hai, anatuona, anafuatilia mambo yetu, Al-Imamu Al-Hujja Muhammad ibn Al-Hasan Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma la tad'a fina shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.